Crazy Rocket now available on PMBet.
Njoo hapa uangalie namna klabu kubwa inavyofanya kazi. Mwanachama kalipa, tunamkagua. Toa mikono mfukoni kaka, tumekualika. Simama kawaida. Anaweka mikono mfukoni, shughuli ya kwako hiyo. Wewe umealikwa.
Ali okoa muda, umekaribisha tumalize tuondoke.
Sawa, endelea kumkagua hapo na wewe usiondoke hapo. Ujifunze hapo ili siku akija viongozi wako hapa baada ya matarumbeta na ngoma uwe na la kuwaeleza kwamba Yanga wametuacha mbali kwa sababu hii, si ndio bwana? Unajua uzuri wa sindano hata usipopiga kelele yenyewe ishaingia.
Sio kwenye jukwaa hili.
Unataka kusema?
Useme nini hapo?
Huyu anachekesha huyu. Yaani tukualike ukae mbele na uongee tena. Soma ulichokiona hapo, acha ubishi wewe. Basi mjumbe, mkurugenzi. Wewe ndio kusoma wewe, soma wewe. Au unaweza kusoma? Tunafahamu tatizo.
Kwa jina naitwa Felista Ruben Mesha. Felista Mesha. Tawi la Busisi Road. Yanga Busisi Road.
Sasa sitaje namba ya simu.
0763. Amina.
Yuko haya amelipia. Makofi kwa Felista. Mnajadiliana sasa, mnaanza kikao. Haya, tuwape muda. Haya, ongeni. Waelezee wenzako ulichokiona. Mkuu wa mkoa wa Mwanza alipambana na moyo wake. Alikuwa na sehemu ya kazi, lakini moyo ukamkumbusha kwamba nchi hii kila mtu ni Yanga. Na yeye akumbuka ni mwenzetu. Akawaambia Pamba, kwenye jambo hili sitaki lawama, nakaa wapi? Pembeni. Kama mnawaweza Yanga pambaneni nao. Sasa hatujua. Kwa hiyo akawaachia wapambane na hili dude linaitwa Yanga. Sisi tumwambie mkuu wa mkoa ambaye ndio mlezi wa Pamba, kesho tutamfurahisha. Kesho si ndio Ijumaa? Yanga yake anayoipenda itamfurahisha. Hawa walioachia majukumu watamsimulia Jumatatu ofisini nini kimewatokea kesho Ijumaa pale Kirumba. Yaani wala asipate shida. Jumatatu asubuhi kabla ya kitu chochote awaite. Niliwaachia timu ifunge Yanga, imekuwaje? Achukue ripoti ya mmoja baada ya mwingine. Tukitoka hapa tukazipambania hizi pointi tatu, tutakuwa na shughuli nyingine Dar es Salaam. Niwaambie wana Yanga wenzangu, na niwaombe kitu kimoja cha msingi sana kutoka leo. Cha kwanza, msiingie kwenye mtego wowote wa mtu yoyote, aidha ni mchambuzi au yoyote, akakuaminisha kwamba hii ndio mechi ya ubingwa. Sio kweli. Yanga bado ina mechi 9 mbele. Tukishinda hiyo ya tarehe 8, jumla zinabakia mechi 7 baada ya kucheza na Pamba. Mechi 7 maana yake ni pointi 21. Tutakuwa wenda wazimu tukijadili ubingwa wakati kuna pointi 21 za kupambania. Sisi Yanga tunajua mpira na lazima twende kwenye uhalisia. Wasitujaze kwamba ni mechi ya ubingwa alafu tukaslip, tukazembea mahala tukaangusha pointi. Sisi ubingwa watachukua mwisho, si ndio bwana? Ubingwa Yanga hatuutangazi Machi 8. Ubingwa Yanga tutautangaza mwisho wa msimu tukishakuwa na pointi nyingi zaidi kuliko timu yoyote. Lakini jambo la pili, hawa tumeshawashona mara 4 sasa hivi. Na hii mara 4 ndugu zanguni, Hata wewe uliketi hapo kwenye kiti, tukikwambia usimame ukae, usimame ukae, ikifika mara 4 miguu itaanza kuuma. Maana yake ni mara nyingi zaidi, si ndio bwana? Watakuwa na wao wanataka kuuma meno, wanataka kupambana, sio kushinda, wanataka kupambana kufuta uteja. Mwelewe vizuri hapo. Hawa watakuwa wanataka kuuma meno, lengo lao kubwa waje waithibitishie dunia kwamba wao sio wateja wa Yanga. Sasa maana yake nini? Na sisi tunatakiwa tuongeze dozi. Kuna mtu alikuja hapa akasema kuna maandalizi huwa tunayafanya, tuongeze dozi. Huyu hajawa mteja wetu kwa kupenda, huwa tunamlazimisha anakuwa mteja wetu. Uongo kweli? Na tarehe 8 tukamlazimishe tena, tufanye maandalizi kweli, maandalizi ya kikubwa. Tarehe 8 Yanga ikasimame kuwa mshindi na iwe mara ya 5 amekuwa mteja wetu. Si inawezekana wana Mwanza leo? Si inawezekana wana Mwanza? Kwa hiyo tukitoka hapa, ukifika nyumbani usiku leo, kama unavyoongeza sauti kwenye redio ndio unavyoongeza kule. Yaani ni hivi. Nasemaje? Baada ya kuzungumza, tukifika nyumbani leo na viongozi wa matawi mko hapa, tusitumie muda mwingi kubishana nao, tutumie muda mwingi kufanyaje? Tarehe 9 tutaongea sisi. Sasa hivi tuna sasa shehe afu bwana huyu ni hivyo tu. Kifika tarehe 8 wanatakiwa wakauone ukubwa wa Yanga tena kwa mara nyingine, kwa sababu wanaujua. Wanatakiwa wakauone kwa mara nyingine ukubwa wa klabu inaitwa Yanga. Kwa hiyo niwatie moyo wana Yanga na niwaambie tuna kazi ngumu ya kufanya mbele, tukaifanye kwa sababu tumeshaifanya mara 4 na tumefanikiwa. Kwa hiyo tukaongeze maandalizi na inshallah tutakuwa wenye kufanikiwa mwisho wa siku. Kwa haya.